Kwingineko, mtazamaji, wakulima wenye mashamba madogo wamehimizwa kuzingatia kilimo cha kutumia mbolea aina ya mbochi ili kuimarisha mapato na afya yao. Maelfu ya wakulima katika kaunti ya Kiambu sasa wanatumia kilimo hicho huku wengi wakiripoti manufaa yake na pia kuzalisha mazao bora zaidi.
Na utafiti uliofanywa na Wizara ya Kilimo, kemikali zinazotumiwa katika sekta ya kilimo ndizo baadhi ya bidhaa zinazoongoza katika uchafuzi wa maeneo yenye maji katika sehemu za mashambani humo nchini. Kemikali hizi humwagwa katika mito na maziwa na kusababisha uchafuzi wa mazingira na pia kuathiri viumbe wa majini. Pia mazao yaliyonyunyuziwa kemikali hizi yakiliwa huenda yakasababisha madhara ya kiafya.
Ukizoea kukula zile chakula organic ambazo hazina dawa, unaepuka magonjwa mingi sana. Tunaona magonjwa mingi imekuja, tunaona mambo ya kansa, tunaona mambo ya ngozi, magonjwa ya ngozi.
Wakulima kama vile Peter Maranya wanasema wameimarisha lishe katika jamii pamoja na kuongeza uzalishaji mazao kwa kutekeleza kilimo cha kutumia mbolea aina ya mbochi.
We are told take your food as medicine and not medicine as your own food. So what we are doing in organic farming is actually actualizing that, producing what we are able to for our own family and also for our neighbors when we produce enough.
Kilimo cha kutumia mbolea aina ya mbochi kinahitaji kipande kidogo cha ardhi kukitekeleza, ambapo wakulima wenye mashamba madogo wanaweza kutumia mbolea aina ya mbochi na kuzalisha mazao bora ambayo yatasaidia kukabiliana na changamoto za kiafya zinazosababishwa na mitindo ya maisha.
Training the farmers, we have come up with those initiative of having farmers market, organic farmers market. We have 3 organic farmers market now running and moving.
Wataalamu kwa muda mrefu wamekosoa mbinu za kawaida za kilimo kwa kuwa na athari za muda mrefu kwa udongo, mazao na mazingira, huku utafiti ukibaini kwamba kilimo cha kawaida hutoa gesi zenye madhara kuliko kile cha kutumia mbolea aina ya mbochi.